Fursa hii kuungana na wenzangu kuendelea kutoa shukrani zetu za dhati kwako kwa namna ambavyo unaliongoza taifa letu hili la Zanzibar. Niseme kwamba sisi ambao tupo katika uongozi tunafarijika sana na namna ambavyo unatuongoza na miongozo yako mbalimbali ambayo unatupatia katika kutekeleza ajenda yetu hii ya uwekezaji. Tunajua sekta ya uwekezaji umeipa kipaumbele na umuhimu mkubwa sana, tukitambua kwamba hili ni eneo ambalo hatuwezi kufeli na ni eneo ambalo tunalitegemea kwa kiasi kikubwa sana kuinua uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo ahadi yetu sisi ni kuendelea kuunga mkono juhudi zako, kuendelea kufanya kazi kwa bidii ili kuweza kufikia azma na malengo ambayo umeyakusudia.
Tunawapongeza, tunawashukuru sana kwa imani kubwa waliokuwa nayo juu ya serikali yetu. Kama mlivyosikia, katika kipindi cha miaka 2 tu zaidi ya miradi 200. Hiyo ni imani kubwa kwa serikali, watu kuweka mitaji yao. Hawa wana imani na imani huzaa imani. Kwa hivyo tutaendelea kuwapa msaada ili waweze kuweka uwekezaji wao mkubwa hapa Zanzibar. Tuna faida nyingi tunazozipata kutokana na uwekezaji, ikiwemo ajira, ikiwemo soko la bidhaa zetu, lakini ikiwemo yale mambo ambayo yanafanywa na hoteli kupitia corporate social responsibility. Watajenga vituo vya afya, watatoa huduma za maji na kadhalika. Kwa hivyo nataka niseme kwa wananchi kwamba mara zote tuwe tayari kuwapokea na kuwasaidia ili wao wanufaike na sisi tunufaike.